Mpenzi mtazamaji wa HAROUB TV Online, moja kwa moja ni kutoka katika kata ya Nsoho iliyopo jijini Mbeya, Tanzania, ambapo taasisi ya Tulia Trust leo imeweza kutoa mahitaji ya shule kwa wanafunzi wa shule hii ya Nsoho. Kama unavyoona soksi, lakini pia madaftari, viatu, penseli, lakini pia watoto wa chekechea wao wameweza kupatiwa masweta pamoja na vifaa vinginevyo ikiwa kama ni mahitaji maalum kwa upande wao. Lakini pia ukiachana hiyo, taasisi ya Tulia Trust imeweza kuwapa msaada wazee wenye umri ule uliokwenda. Unapozungumzia wazee basi ni umri uliokwisha kwenda, wamepatiwa makoti kwa ajili ya kuweza kujikimu na swala zima la baridi katika unakizingatia hali ya hewa ya jiji la Mbeya, miezi ama mwezi wa sita unaelekea huko. Kwa hiyo taasisi hii imeweza kuwasaidia makoti wazee wasiojiweza, nao utawasikia wakizungumza kuhusiana na swala hili zima. Lakini pia wanafunzi wa shule hii hapa ya Nsoho wameweza kuzungumza na HAROUB TV Online, na mwisho wa siku taasisi ya Tulia Trust kupitia meneja wake Jacqueline Boaz naye ameweza kuzungumza na kituo hichi cha HAROUB TV kuhusiana na swala zima la kutembelea shule hii ya Nsoho, shule ya msingi iliyopo jijini Mbeya, Tanzania.
Kwa majina anaitwa Jacqueline Boaz, meneja Tulia Trust. Leo tumetembelea shule ya msingi Nsoho ambayo ipo kata ya Iziwa. Utembeleaji wetu wa hapa ni kwa sababu tumeamua kuzitembelea zile shule ambazo ziko pembezoni kidogo mwa mji na ni shule ambazo zinahitaji ukaribu sana wa wananchi pia na wadau wengine, kwa sababu wengi tumekuwa tukipita mijini, ila kuna shule ambazo ziko kuna watoto wanafanya vizuri na wao wangependa kuwezeshwa. Lakini baada ya kufika shule hii tumekutana na changamoto nyingi kwa swala la madawati, madirisha ya shule, ukarabati wa shule kwa ujumla, ni miundombinu ya shule haiko vizuri, na sisi tumelipata kama changamoto. Lakini tulikuwa na taarifa tayari kuna watoto kama 50 ambao wanatoka katika familia ambazo si nzuri, yani familia ambazo hazijiwezi na wanahitaji msaada mbalimbali. Ila kikubwa mkuu wa shule tuambia mashati ya shule pamoja na viatu, ndivyo ambavyo tumeweza kuleta leo. Tumekabidhi mashati 50 pamoja na viatu pia 50 kwa ajili ya watoto hao. Lakini tumetoa zawadi zingine kama madaftari, peni, penseli na vichongeo kwa ajili ya watoto wetu. Baada ya kuwauliza maswali hapo kwa papo, nao wameweza kujibu, nasi tumeweza kuwapa zawadi. Lakini bado tunaahidi kwamba tutarudi tena kwa ajili ya misaada mingine kadri Mungu ambavyo anatujalia, kwa sababu miundo mbinu ya shule haiko vizuri. Kwa hivyo tutarudi tena baada ya kukaa na uongozi wa ofisi na kujua nini ambacho tunatakiwa kufanya. Kwa hiyo kama wadau wengine wa elimu, niwatake kuwajulisha au nitake kuwaambia wakaribie sehemu kama hizi, tusiwe tunang'ang'ania wote kufanya kazi mjini. Mjini tayari panajielewa na panajitosheleza, ingawaje bado kuna mahitaji mengine wanahitaji, ila huku pembezoni kiukweli wanatuhitaji sana, sababu hata ulivyofika tu unaona namna ambavyo watoto wanatupokea kwa shangwe, kwa sababu hawajawahi kujua kama kuna watu kama wanaweza kufika sehemu kama hii. Kwa hiyo kweli watoto wamefurahi, tumeweza kukaa nao na kuzungumza nao mengi, lakini kikubwa ni kwamba tushirikiane kama wadau, hasa wale wa elimu na maendeleo mengine, tuweze kufika sehemu kama hizi na kuweza kuwasaidia ndugu zetu.
Naitwa Yaledi Shongola kutoka kata ya Nsoho. Mimi nashukuru kwa kuwatambua wazee katika kata yetu ya Nsoho kwa kutupa koti kama hii. Kwa hiyo ninashukuru sana sana sana. Kwa hiyo mufikishe taarifa kwa mtu aliyetupatia zawadi kama hii. Tunaomba ndugu zetu mkatufikishie mliopo. Nadhani Mungu awabariki kwa kazi njema.
Mimi naitwa Mozio Mwankefu. Asante wa baba zangu kutuletea mambo kama haya. Tutawashukuru, mbarikiwe kwa neno la Mungu wa jamani. Tunawashukuru sana sana, na mtu aliyotoa wazo hili niseme eti asante. Afikie hata kwa Mungu, na Mungu ampa heko yako asante yake, ampe imani lake Mungu. Asante wakina baba.
Kwa majina naitwa Mwalimu Kenneth Kenan Dangala, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nsoho. Kiukweli kibinafsi tunaomba kwanza tutoe shukrani zetu za dhati kwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa jitihada zake za dhati za kusaidia jamii. Tumeona amegusa jamii katika nyanja zote. Tumekuwa tukisikia na kuona katika afya amegusa, katika elimu amegusa vile vile. Kwa hiyo sisi kama wanajamii kiukweli tunanufaika na tunafurahi sana.
Hapa kimsingi walinitembelea na kujaribu kuona changamoto gani zinazonikabili katika shule yangu, na baada ya kuwaelekeza basi wakasema tutaanza na zile ambazo tutaweza kuzishughulikia kwa haraka haraka, na within a week, ndani ya muda mfupi wamekuja kama ambavyo umeona leo, wamewasaidia watoto kwanza ambao wako katika mazingira magumu ambao tulikuwa tumekwisha kuorodhesha watoto 50. Nafikiri tumeona hapo wamepewa viatu, wamepewa soksi, lakini pia wamepewa mashati. Lakini pia hawakuishia hapo, wamegusa watoto wengine wote kwa maana ya kuwapa soksi. Watoto wa shule nzima wamepewa soksi. Sisi kama wanajamii ya shule ya msingi Nsoho tumefarijika sana kwa jitihada za Dr. Tulia za kutusaidia sisi ambao tunatoka katika mazingira magumu, hususan watoto ambao wanatoka katika mazingira magumu. Hali hii ni inaleta mwamko, inawaamsha watoto nao kutambua, kujitambua nini cha kufanya, lakini pia hali ya upendo. Tunatambua kwamba kutoa ni moyo, sio kila mtu anaweza akatoa. Ni watu wachache sana ambao tumeona wanafanikiwa, alafu mwisho wa siku wanakumbuka jamii ambazo wametoka. Kwa hiyo Dr. Tulia ni mfano wa kuigwa katika jamii. Kwa hiyo natoa hamasa na kwa wadau wengine waweze kufanya kama mama huyu anavyofanya.
Sebastian Frank Amos, natokea kata ya Nsoho. Tunamshukuru Dr. Tulia kutuletea mahitaji ya shule, soksi, viatu na mashati. Wengine tulikuwa hatuna, saizi tumepata. Mungu ambariki.
Laban, natokea kata ya Nsoho. Tunamshukuru Tulia kwa vitu alivyotuletea, ametuletea soksi, madaftari. Mungu ambariki.